Kauli mbiu yetu CCM imara, CCM imara, CCM oyee! Kumbe kila mtu anatambua kwamba tuna uchaguzi, si ndio? Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa kamati ya utekelezaji ya mkoa akiwemo Dasara msaidizi wangu, Mheshimiwa kamati ya utekelezaji ya wilaya, Waheshimiwa wenye viti wa kata, wa matawi, wenye viti wa mashina, wenye viti wa serikali za mtaa, viongozi wote tuliomo humu, waandishi wa habari, jumuiya zetu za umoja wa vijana, wazazi na chama kwa ujumla, kidumu Chama cha Mapinduzi! Hodi Ubungo, hodi Ubungo, hodi Shekilango. Nyie kila kitu mnacho jamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi naona wivu, hadi natamani kukaa Ubungo, lakini natambua pia uwepo wa waandishi wa habari. Waandishi wa habari popote mlipo, naomba mnyoshe mkono. Natambua pia vijana wetu wa Green Guard popote mlipo, naomba mnyoshe mikono. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa viongozi, sisi tumekuja kwenu, lakini tumekuja kwenu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza lililopo mbele yetu ambalo ni jambo la uchaguzi. Tuna uchaguzi ndani ya chama pamoja na jumuiya zake zote tatu. Jambo la pili ni mambo ya tunahimiza sensa. Jambo la tatu tunahimiza kuisemea serikali yetu vizuri kadiri ya shughuli na maendeleo tunayotekeleza, kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni sisi wenyewe wanawake tulijitokeza na kwenda kuomba kula, lakini wakati tukiwa tunaomba kula tulikuwa tunatembea na ilani yenye kurasa 303 ikielezea kadiri tutakavyotekeleza miradi katika maeneo yetu tunayoishi. Lakini mabalozi wakubwa ni sisi. Nani kama mama? Wadogo wako. Kwa jambo nianze na jambo la uteuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunatambua sote na ninatambua kwamba wapo na wengine wanawake. Nimefurahi sana kuona wanawake wamegombea. Nimefurahi sana wanawake wengi, hasa nafasi za mashina wameshinda. Wanawake mlioshinda kwenye mashina, naomba msimame. Naomba mkae, naomba mkae, naomba mkae, naomba mkae. CCM oye! Kwa kweli sisi wanawake tumeamua, si ndio? Tukiamua la kwetu jambo linafanikiwa, si ndio? Lakini kiongozi wa kwanza ni mama kwenye familia. Wenzangu wamezungumza uchaguzi, uchaguzi, sawa, lakini ndani ya uchaguzi lazima tujipange. Hata kama una shughuli nyumbani, lazima mtaanza kujipanga. Wengine watatoka mikoani watakuja, lakini kwa shughuli moja tu, kujipanga kwa ajili ya shughuli ulionayo kwenye familia yako ili iweze kufanikiwa vizuri, si ndio mama zangu? Kwa hiyo na sisi tumekuja miongoni mwenu. Sisi kule juu tuna rekodi, hatuna watu, lakini tumeshuka kwenu nyinyi ili na sie ujumbe mnaozungumza ili tuweze kuzungumza pamoja na kuweka maandalizi ya uchaguzi. CCM oye! UWT oye! Kwa hiyo ndio jambo lililotufikisha hapa kwenu. Sambamba na hayo machache niliyoweza kutanguliza utangulizi, ziara hii ya kamati ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam tumeianza tarehe 25 mwezi huu wa 4 2022. Tulianzia wilaya ya Kigamboni, Na hatimaye kwa siku hiyo tulihitimisha wilaya ya Temeke. Tulipotoka wilaya ya Temeke tuliingia wilaya ya Ilala, na hatimaye leo tuko wilaya ya Ubungo. Jipigieni makofi. Kwa hiyo awali ya yote tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na wenzangu tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa UWT mkoa tuko salama, wenye afya njema, lakini hata nyinyi wenyewe tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa salama. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha sisi hapa. Lakini pia imetia simanzi kidogo. Unajua mwenzetu akipata shida, kwa hiyo tunapata majonzi sote, si ndio? Kwa hiyo tumepata simanzi hata sisi mlivyotuambia kwenye kata ya Saranga kwamba mwenzetu ameondokewa na mume wake, ilitupa kigumizi na kuumia kama nyinyi mlivyoumia. Kwa hiyo tumeumia sote kwa pamoja, maana mwenzetu akipata shida jambo ni la kwetu sote, si ndio? Kwa hiyo tukitoka hapa, wale tulioko karibu tuweze kujoin kwenye sehemu husika, tusiache. Tunaelewana jamani? Kwa sababu tusipoungana mkono watu watasema tunaungana mkono kwenye shughuli nzuri, lakini kwenye shughuli mbaya hatushikani mkono. Kwa hiyo ni faraja iliyoje hata kama mtu Paulina nina tatizo, nikikuona na farijika rohoni. Kwa hiyo tushikamane pamoja, tukitoka hapa basi tuone na sisi tutaona namna gani tunakuja kumwona mwenzetu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tumwombee kwa Mwenyezi Mungu awape faraja katika kipindi hiki kigumu alichonacho cha majonzi. Amina. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee na ajenda nilizo nazo. Ajenda ya kwanza nimesema ni kuhamasisha uchaguzi kama nilivyotanguliza, lakini lengo la ziara ya kamati ya utekelezaji, sisi shina, tawi, wilaya, mkoa hadi taifa, tuongee sauti moja. Shina tuongee sauti moja, kata tuongee sauti moja, wilaya tuongee sauti moja, na mkoa tuongee sauti. Tukiongea sauti moja, ina maana hatutashindwa kutenda haki kwa wagombea. Lakini vile vile tukiongea sauti moja, hatuwezi kumvuta Paulina shati au blausi rudi nyuma, si ndio? Si tunakutana au nimekosea? Tunakutana, si ndio? Lakini nimesahau jamani, ni neema iliyoje mmeletewa Ubungo. Yeye anapoenda nadhani anafanana na nyenendo za katibu wa UWT wa mkoa. CCM oye! Anapoenda lazima aache mradi, anapoenda lazima aache nyumba ya watumishi, anaacha nyumba huwa utumii, si ndio? Sema mwenyewe nisikuishi mwenyewe. Ndio bosi. Akae. Kwa hiyo hii ni neema mliyoletewa nyinyi. Kwenye miradi yupo, kwenye ujenzi wa nyumba yupo, lakini ni sawa na katibu wake wa mkoa, akimaliza mradi anaambiwa sogea kwengine. Ni sawa? Sio sawa, si ndio? Ndio nakaa na kuchukua, tunakaa tunakula miradi, si ndio? Tunailapo kidogo. Eti mdogo wangu mnakuwa wa kutengeneza tu sisi. Kwa hiyo anajitahidi sana. Mimi kwa nafasi yake niwaombe tu wanawake, mmebahatika Ubungo, mtumieni, mshirikisheni, lakini msimtumie kwa mambo mabaya, kwa kuambukiza kwamba labda huyu ni mtu ambaye sio. Hapana, ataona mwenyewe, maana kazi ya anzi, bali kazi ni zile zile za chama na jumuiya zake. Kwa hiyo mtumieni vizuri, atawasaidia vizuri wana Ubungo. CCM oye! Kwa hiyo nikiliacha hilo hilo tuliache, mtashauriana, maana ni kijana mliyeletewa wenyewe, tuchangieni naye. Lakini niseme Alafu nikasitisha. Ukimwona Paulina usimvote. Kavuta fomu alafu unamwambia hatoshi. Inahusu? Niwaambie, akikwambia kwamba wewe hutoshi, mwambie mbona nina familia yangu. CCM oye! Mwambie nina familia yangu ninayoiongoza mimi. Mimi kama uongozi nimeanzia kwenye familia yangu. Niwaombe wanawake wenzangu, tusichaguliwe nafasi za uongozi. Akikuchagulia mtu nafasi ya uongozi, mwambie kachukue wewe, mimi nachukua hii. Lakini pia mwenzio ukimwona kachukua ile, kama ni rafiki nzuri, mwambie wewe umechukua hii, mimi naenda kubeba fomu hii, si ndio? Lakini ukichukua sote fomu, tuungane mkono. Tunajuana sisi wanawake, kazi yetu kuchambana. Hata pasipo sababu unampokea mwenzio, si ndio? Unamwambia muone naye kavaa hata hajapendeza, si ndio? Unamuone ukiwa na mimba yako unaambiwa muone na tumbo lake. Kwani mimi tumbo nililitaka, si Mwenyezi Mungu alinipa ujauzito nipate mtoto, si ndio? Hayo tuyaache. Sisi tunajuana, ndio maana tunaambizana ukweli kwenye kikao cha ndani. CCM oye! Tushikamane sisi wanawake, nina imani tukishikamana tutaenda. Lakini lingine, umemwona mwenzio kachukua fomu, unapita pembeni, unaanza majungu. Ukianza majungu unamsema, kavuta fomu atashinda yule naye, kwani kura unapiga wewe, si ndio? Kwani uteuzi unafanya wewe? CCM oye! Kwa hiyo hayo mambo tuyakemee, tuseme haiwezekani, tuseme haiwezekani. Mimi niwaombe makatibu mpo? Wenye viti mpo? Makatibu naomba msimame. Makatibu wa kata na matawi si tupo? Makatibu si mpo? Tupo kweli kweli, mmetuona? Naomba tukae. Wenye viti wapo? Wenye viti wapo? Naomba wasimame. Ngazi zote. CCM oye! Naomba tukae. Kamati za utekelezaji zipo? Tawi, kata wapo? Naomba wasimame. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wameshiba kweli. Wanawake wazuri kweli, naomba mkae. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, naomba niseme neno. Mimi ni maelekezo tu. Imetokea changamoto moja ambayo sisi inatuathiri kama viongozi. Jambo la kwanza ni utoaji wa fomu. Fomu, kila mtu tutambue majukumu yake na uwajibikaji wake. Unakuta mwenyekiti anatoa fomu, ni sahihi? Mwenyekiti haruhusiwi kutoa fomu. Anayeruhusiwa kutoa fomu ni katibu peke yake. Kama ana dharura, fomu zitolewe labda na mjumbe wa sekretarieti wenzake. Mjumbe wa sekretarieti wenzake huwezi kukuta ni mwenyekiti, utamkuta ni kaa. Kwa hiyo kila mtu tambue majukumu yake. Lakini tukija kwenye vikao napo tunasema Paulina ana makosa sana, alihujumu uchaguzi, si ndio? Ambalo sio jambo la kweli, ni kuoneana ila tu kwamba Paulina akipata ile nafasi anajisikia sana, si ndio? Niwaombe wajumbe wa kamati ya utekelezaji tutende haki. Tukitenda haki katika alama tunazoziweka kwenye mapendekezo, tukiweka alama kwenye mapendekezo tusimwekee mtu E, F. Ukiweka F, mimi hata kwenye tawi kama umetendewa mtu sivyo nitashuka. Ukiniwekea E, ukimwekea F kwenye ngazi inayohusika kwenda kupendekeza, Au E, anastahili alama hiyo? Na kama umemwekea E au F, alihujumu nini? Tuwekee viambatanisho. Ulishindwa kumwajibisha kipindi cha uchaguzi au majukumu ya uchaguzi au makundi ya uchaguzi unakuja kuyaleta 2022. CCM oye!